Karibu kwenye kipindi kingine tena cha afya, kipindi ambacho kinakupa elimu, kipindi ambacho kinakupa namna ya kuweza kufanya mambo yanaweza kuimarisha afya yako. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe uweze kufuatana na mimi ili kwamba uweze kunufaika na kufaidika na kila ambacho nimekuandalia siku ya leo. Karibu. Leo nitakuwa nazungumzia mambo kadha wa kadha, na nitazungumzia juu ya hasa nini kitaweza kutokea endapo hutasafisha kizazi baada ya kutoa mimba. Lakini pia nitakuwa nazungumzia mambo ambayo yanaweza kukusaidia ili kwamba uweze kuendelea kutunza mwili wako hasa baada ya kuwa umetoa mimba au mimba imetoka kwa bahati mbaya. Lakini pia nitakuwa natoa ushauri wa namna ya kutumia au ni dawa gani ambazo zinaweza kusaidia ili kwamba uweze kusafisha kizazi chako ili kuepuka mambo ambayo nitakwenda kuyataja. Nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza ukaweka maoni yako, na kama ni maswali basi tutakuja kujibu kile ambacho utakachokuwa umekiuliza. Karibu na uenjoy. Mpenzi msikilizaji wangu, naomba nianze na sababu kadha kwamba kwa nini ninakushauri kutumia dawa za kusafisha kizazi na sio njia nyingine. Na hii ni kwa sababu kusafishwa kwa kizazi cha mwanamke naweza kusema kwamba ni hali ya kutoa uchafu kama vile damu au mabonge ya damu na pande la nyama. Kwa maana nyingine ni mtoto ambaye alikuwa hajakuwa, au kutoa mtoto katika uzazi wa mwanamke. Sasa hapa haijalishi kwamba umetoa mimba kwa mazingira gani, lakini nataka nikufundishe ni kitu gani ambacho unachotakiwa kufanya ili kwamba tumbo lako likae sawasawa. Jambo la kwanza ni kwamba kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana juu ya kusafishwa huku kwa wanawake, na pia kumekuwa na imani na maoni tofauti tofauti juu ya kusafishwa kwa mwanamke. Hasa wengi wamekuwa wakiuliza kwamba ni wakati gani mwanamke anatakiwa asafishwe. Sasa mimba inapoharibika au mimba kuharibika, ikiwa msichana atapata mimba na bahati mbaya ikaharibika, kusafishwa kwake ni sawa, maana lengo lake ni kutoa uchafu kwa maana kwamba ya damu au mabaki ya mtoto yaliyobakia tumboni. Baada ya kujifungua, wakati mwingine baada ya kujifungua damu huweza kutoka nyingi na hata kujaa ndani ya kizazi na kufanya mabonge, na hapa ni rahisi pia mwanamke kusafishwa. Ni vizuri kukumbuka kwamba mwanamke kuwa na maambukizi ya bakteria katika uzazi, kusafishwa sio njia pekee ya kupona hilo tatizo. Nitarudia tena. Ni vizuri ukumbuke kwamba mwanamke pamoja na kwamba atakuwa amesafishwa au mwanamke kuwa na maambukizi ya bakteria katika uzazi, kusafishwa sio njia pekee ya kupona tatizo hilo. Kwa zaidi naweza kupelekea kuongezeka tatizo zaidi ya kile ambacho ulichokuwa unategemea. Mara nyingi kuna kauli mtaani ambazo watu wamekuwa wakisema kwamba ili mwanamke apate mimba kwa urahisi kwamba ni lazima asafishwe. Niseme tu wazi ya kwamba jibu langu ni hapana. Hakuna lolote unaenda kupoteza utu wako. Kusafishwa hakulingani na kupata mimba, havina mahusiano. Ikiwa hauna tatizo lolote kama nilivyotaja hapo awali, hauna haja ya kwenda kusafishwa kwa sababu unaweza kupelekea hata kupata maambukizi ya bakteria katika njia zako za uzazi. Sasa fanya mambo haya ili kwamba uweze kuendelea kutunza mwili wako. Fanya mambo yafuatayo ili kwamba uweze kutunza afya yako ya mwili, ili kwamba ukae sawasawa. Jambo la kwanza ni kumasaji tumbo lako ili kupunguza maumivu ya tumbo na kusaidia kutolewa kwa mabaki ya mimba. Sasa maana yake ni nini? Kwamba unapofanya massage kwenye tumbo lako, maana yake ni kwamba kuna uchafu ambao utakaoweza kutoka, hasa ule ambao uliokuwa umesalia ndani ya tumbo lako. Na ni vizuri ukatumia kitu cha moto kukanda tumbo lako ili kupunguza maumivu. Na kitu kingine kwamba unatakiwa utumie dawa zote ambazo umeandikiwa na daktari, zikiwemo zile za antibiotics. Ni vizuri utumie dawa ambazo umeshauriwa au umeandikiwa na daktari, lakini mojawapo ni zile dawa za antibiotics. Hizi zinaweza kukusaidia kwa sehemu kubwa. Na kama haitoshi basi, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, waweza kutumia dawa za pharmacy kupunguza maumivu kama vile zile dawa za ibu. Dawa za ibu. Na maumivu yakiwa makali sana, ni vizuri ukamwona daktari haraka sana. Lakini jambo jingine ambalo la muhimu sana, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni vizuri ukafuatilia joto la mwili wako kama utapatwa na homa. Sasa kama utapata homa, ni vizuri pia uweze kurudi hospitalini, na unaweza kuendelea na kliniki kufanyiwa vipimo ili kupata uhakika kwamba mabaki yote ya mimba yameisha na kizazi kimepona. Sasa ni nini kitatokea endapo hutasafisha kizazi baada ya kutoa mimba? Ni nini kitatokea endapo hutasafisha kizazi baada ya kutoa mimba? Sasa yapo madhara mengi ambayo nitakwenda kuyazungumzia hapa kwa haraka haraka bila kupotezea muda. Madhara haya yanaweza kupata endapo utatoa mimba na ukapuzia au ukipuzia kusafishwa. Yapo mengi ambayo yanaweza kutokea. Jambo la kwanza ni kushindwa kushika mimba kwa miaka ijayo. Yaani wewe swala kushika mimba kwako linaweza likawa ni kitendawili ambacho hakitaweza kupata mtu wa kuweza kukitegua. Lakini jambo jingine ni kuziba kwa mirija ya uzazi. Mirija yako ya uzazi inaweza ikaziba kabisa na hatimaye ukajikuta unaingia kwenye matatizo mengine. Lakini pia licha ya mirija ya uzazi kuziba, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni pamoja na kuugua PID na fangasi mara kwa mara. Yaani PID na fangasi zitakuwa zikikuandama mara kwa mara kwa sababu ya kutokusafishwa kizazi. Lakini pia utaweza kushindwa kufurahia tendo la ndoa. Hautaweza kufurahia tendo la ndoa kwa sababu utakuwa unajihisi maumivu ya hatari sana, kwamba pale unapokutana na mwanaume basi utajihisi ni kwamba ni kama tumbo lako au sehemu za siri ni kama kuna kidonda kikubwa ambacho unatoneshwa. Kwa hiyo utashindwa kufurahia kitendo hicho. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ni maumivu ya chini ya kitovu. Yaani utakuwa unapatwa na maumivu ya chini ya kitovu mara kwa mara. Ukiamka asubuhi wakati wa baridi utajihisi kwamba ni kama unataka kufa. Yaani mawimbi yanapotanda, mvua inaponyesha au joto linapokuzidia, utakuwa wewe ni mtu ambaye unajihisi maumivu makali sana. Naposema makali sana, namaanisha kwamba ni maumivu makali kweli kweli ambayo itakuwa chini ya kitovu. Na wakati mwingine maumivu haya yanaweza kusababishia ukatembea ukiwa umejikunja kama vile mtu ambaye ana kibiongo. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuchukua hatua ya kuweza kusafishwa kizazi chako. Lakini pia utakuwa unatokwa na harufu mbaya ukeni. Yaani unakuwa na harufu mbaya ukeni kiasi kwamba unapofanya seksi au unapokutana mwanaume basi unajikuta kwamba mwenzi wako anashindwa kuvumilia. Tunaposema harufu mbaya ni kwamba mwanaume anapoingiza uume kwenye sehemu ya uke, basi harufu mbaya inaanza kutoka kiasi kwamba sasa harufu ikitoka, wewe mwanamama unaweza usisikie kwa sababu ni ya kwako, lakini kwa yule mwingine inawezekana hataweza kukurudia tena kwa sababu ya hayo mazingira ya harufu mbaya. Mimi sina mengi zaidi, naamini ya kwamba kwa leo umenielewa vizuri, na kama basi umenielewa vizuri, anza kuchukua hatua mara moja ili kwamba kizazi chako kiweze kuwa salama kwa ajili ya ustawi wa jamii. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikushukuru tu kwa sababu umechukua muda wako wa kuweza kunisikiliza, lakini pia nikuombe kwamba Kama unafurahia kipindi hiki kinakubariki, basi nitie moyo kwa kushare pamoja na wengine. Unaweza ukasubscribe, lakini pia weka maoni yako. Nambari yangu ya simu ya mkononi ni 0621149419. Asante sana, uwe na siku njema. Asante.